Watu walianza kuogopa kusoma hesabu. Sasa nikimaliza hisabati naajiriwa wapi? Mimi ningekuwa na kampuni, mtu yote mwenye degree ya hisabati nitamwajiri kwa kazi yoyote, kwa sababu ana akili inayofikiri logically. Mtu alisoma degree ya hisabati, he can do anything. Unaweza kumwambia fanya accounts, atakuwa very fast. Mimi watoto wangu wananiambia tunataka kusoma art, naambia mimi nimesoma uchumi, lakini kasome science alafu ukimaliza uingie huko kwingine. Kwa sababu the moment you do science is a foundation for learning anything else. Kwa hiyo tunaendelea nayo na sitaelezea zaidi. Lakini kubwa sana tunahitaji ujuzi kwenye elimu yetu. Kuna mambo ya utamaduni na kadhalika. Lakini ngoja tuzungumzie ujuzi. Nifafanue kidogo tunachofanya hapa. Na ningeomba sasa TENMET na wadau wote mwelekeo wetu uwe huko. Na tukishaweka ajenda mezani, tusiweke alafu baadaye tunaichoka haraka tunahamia ajenda nyingine. Lazima tu stay focused kwa muda mrefu sana, ndio tutaona matunda yake. Kwa sababu kuna tabia ya kuanza kitu kimoja, kilimo kwanza, kila siku na hoja na kauli mbiu. Umeanza hapa mara moja umeacha, umekimbilia hiyo, umeacha, umekimbilia hiyo, umeacha. Twende kwenye elimu, ujuzi, na we must stay focused. Sustain that focus kwa muda mrefu kweli kweli. Hivi vichanga hivi havijaanza shule, vitakapoanza vikute kweli tumetengeneza mazingira ambayo watasoma. Sasa dunia hii, those aging population, sisi ndio tuta supply labor force. Kwa hiyo dunia itakuwa uwanja wa ajira kwa vichanga hivi ambao hawajaanza shule, ambao ndio vingi kuliko age group yoyote hapa nchini kwetu. Kwa hiyo narudia kusema hiki, nitakuwa nalisema mpaka watu watanichoka, lakini nitalisema tu. Juzi juzi nimesema bungeni, nikashangaa watu wananiambia hongera sana, lakini nikasema mbona kila siku nalisema, kumbe halijaeleweka, kwa nalirudia tena. Na nitaomba wadau wote, tukizungumza elimu tuzungumze hii quality, tusisahau one student one book lazima, laboratory lazima, walimu wa kutosha lazima. Hayo yote ya quality tunayafahamu, lakini ambalo tulikuwa tumelineglect ni vocational element in our education system, na hili ndio tunatakiwa sasa, na tumelianza to sustain our focus. Let's stay on course for a long time. Hata climate change, kama watu wanataka tuzungumze climate change, tuzungumzie in terms of vocational training. Hebu wewe bwana mkubwa wa magharibi unataka tuzungumze climate change, vocational training itatusaidia climate change kwa sababu kilimo bora kitafundishwa mashuleni, au sio bwana? Au sio? Nyie wakubwa, ajenda yenu kubwa sana ni climate change. Haya, sisi vijana wetu wakifanya vizuri, wakafundishwa vizuri, vocational training itatusaidia kwenye climate change. We will have to set our agenda in terms of what the drivers of global agenda want, because of course it will, kwa sababu mmomonyoko wa udongo si climate change. Hivi jiografia tukufundishwa mmomonyoko wa udongo jamani? Tuliosoma wakati huo mmomonyoko wa udongo Lushoto, Kondoa, si tulifundishwa mmomonyoko wa udongo unatokana na nini? Climate change, mitigation factor, kulima kwa matuta, kuotesha miti, ilikuwepo kwenye jiografia, ilikuwepo. Au sio kweli? Hebu moja shout, tulifundishwa au tukufundishwa? Bora kwenye vocational, maana yake tunaenda kwenye climate change. Tusiondoke kwenye reli tukaacha haya mambo ambayo yanahitaji ajira tukaenda kwenye hii ajenda kubwa ni ya kwetu wote, lakini wanaochafua climate duniani hao, wanaochafua hali ya hewa duniani ni hao walioendelea sana, ni wenyewe au uongo? Kwa hiyo sisi ajenda yetu ya kubadilisha elimu tuiweke in the context of climate change if that is necessary for us to attract resources. Lakini tusiondoke kwenye reli tukaacha kufanya kitu ambacho kitaleta ajira kwa vijana wetu, ambao ndio bomu la karibu zaidi kuliko la climate change, ambayo ni true. Climate change walikuja wakatuambia kujenga Nyerere Dam inaharibu environment kwa sababu ya suluhu. Uongo kweli? Uongo kweli? Sitaki kuwasema sana, lakini si walikataa kujenga ile la kuzalisha umeme? Sio walikataa? Sio walipigia kelele? Kwa hiyo ninachosema sisi kwenye tusiondoke kwenye reli.
Climate change yetu ni kuinvest in our youth so we can have sustainable development. Au vipi? Hapa amekaaje? We must contextualize this global agenda in terms of what is of immediate need in our country. Tusiondoke kwenye reli, na tunaweza tukaondolewa kwenye reli vile vile kirahisi, au sisi wenyewe tukajisahau kwamba really what we need